Nairobi Children's Remand Home was established in the year 1957. It takes in children of between the ages 7 to 17 years, both boys and girls. These are children whose cases are still being processed in court. There are mainly two categories of children in the institution, that is, those in conflict with the law and those in need of care and protection.
Tulifika jioni jioni, kwa hivyo wakati tulitoka kwa gari tulienda, kwa sababu watu walikuwa washakula chakula na kikaisha. I think hiyo siku hawakuwa na rekodi yetu, kwa sababu wakati watu kutoka kwa court wakienda huko huwa wameambiwa kuna watoto wanakuja, kwa hivyo wapike chakula kingi na kisiishe. Watoto hawakuwa wabaya, lakini kuna wengine walikuwa saa wale wasichana wakubwa walikuwa wanatafuta watu wa kuwafulia nguo. Saa unapewa nguo ufue, ndio wakiona umesafisha utakuwa ukiwafulia, kwa sababu wewe ni mnew, hata hujui kwenye utaenda kuripoti. Saa ilinichukua for about one week ndio saa nipate friends, saa ndio nikaanza kukua free at least, nikaanza saa kurelate nao. Saa ndio saa nikapata huyo rafiki msichana, sometimes alikuwa ananifulia nguo hivyo kwa sababu ya inspection ya asubuhi.
Asubuhi tulikonga tunaamka, tunaosha hapa kama kulinyesha, kama hakukunyesha tunafua nguo. Tukishamaliza tunajipaka mafuta, kengele ikilia tunaenda tunajipanga pale, manager akikuja, alafu tukishamaliza tunakuja tunachukua uji tunakunywa. Tukimaliza ndo tunaenda kwa kiwanja tunacheza. Saba ikifika tunarudi huku ndani tunakula kwanza, halafu tena ndio tunakaa. Kuna watu walikuwa wanakuja kutuongeleshea.
Nilikuwa nasikia nikiwa muoga kwa sababu sasa hakuna mtu unajua, yani unaona ni kaa uko na different environment. Kila mtu tu ako shughuli zake tu. Kijana mmoja ndio alikuja akatuongelesha, alikuwa anaitwa Mabiere. Hiyo ndio nilikuwa namjua jina yake Mabiere. Nilikuwa nafikiria, nikaonyeshwa kwa kitanda yangu, nikalala, nilikuwa nalala juu, kulikuwa juu na chini, nikalala juu. Sasa nikalala tu, hata hakuna kitu nilikuwa nafikiria, nilikuwa nafikiria saa home. Yaani naona hapa hivi, naambiwa hapa hakuna kutoka nje, home unafanya kenye unataka. Yaani kuna marafiki, huna nini inaweza last, friendship ina last kwa sababu hujui mtu anatoka lini. Unaweza pata anaweza toka kesho ama siku ingine, haujui sasa.
We admit them, and then there are so many other activities which takes place. During admission, we have a system program called the National Database. Details of every child, the name, the age, where they come from, their parents, their siblings, is all put in that database. Then once every month, we send it to the national database that is at Jogoo House, where the information is stored. In order to achieve the reforms, we also have partners and stakeholders who complement the government staff in achieving the activities. Presently, the department is focusing on reforms within the institutions. In order to achieve the reforms as per the guidelines which was done in the year 2009, what we have done as an institution is to come up with three main sections. That is education, one, then we have counseling section, and then thirdly, we have reintegration section.
The kind of impact that these reforms have had on staff is tremendous. For instance, for children, the three sections, the way they work together very closely, the children are very, very busy with their own, they are engaged in a very busy way in their own psychosocial element. For instance, the issue of self-esteem, self-awareness, this is something that develops them into people that take care of their own welfare, so that when they go back home, They can make the right decisions.
So the education section, its main activities is not necessarily to educate children as in teachers, no. They do not carry out teaching as what is done in schools. What we do here is to provide life skills. Therefore, issues like sanitation and hygiene, socialization, relationships, issues to do with HIV and other sicknesses, and even outdoor activities like games, leisure activities. The education section is tasked to do that. The environment also has changed quite a lot in that the children themselves, they are able to observe hygiene. They appreciate the kind of environment where they can sit and enjoy a very clean environment. And they are also involved in most of these activities.
When people talk of education, it has totally different meanings to different people. But for us, what it means is